Yes, mara baada ya mchezo tunakutana na Shiza Ramadhani Kichuya. Mechi ni kama uliipania hivi. Kuna lipi hasa liko nyuma ya pazia Shiza ndani ya dakika 90?
Hapana, sijapania mechi. Tumekuja kucheza mechi kama mwalimu alivyotuelekeza kwa ajili ya kupata matokeo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho tumekipata.
Leo mlizidi wapi hasa Simba kwa namna mlivyokuwa mnapishana?
Sioni kama tulikuwa wote tuko 50 kwa 50, na ndio maana umeona mechi imeisha sare, sababu walikuwa wanatushambulia na sisi tulikuwa tunashambulia kama ambavyo sisi tumeelekezwa na mwalimu kuja kufanya kazi ambayo alituelekeza. Basi sisi tumefanya kile ambacho mwalimu ametutuma. Hatukufanya kama sisi ambavyo tumekuja kujifanyia. Mwalimu alituambia tuje tufanye kazi hii ambayo tumekuja kuifanya kwa hizi dakika 90. Tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho tulichokipata.
Na uteja pengine Kichuya wa kutokuwa kuwahi kuwafunga Simba uliwachagiza kwa kiwango gani kuhakikisha leo walau mnapata matokeo mengine ambayo ni chanya zaidi kwenu?
Haya, sasa huo uteja ambao unauzungumzia kwenye ligi hamna uteja. Mtu ambaye anajipanga vizuri anapata matokeo. Kwa hiyo isipokuwa na sisi tumejipanga kwa ajili ya msimu huu kumaliza nafasi 4 za juu, ndio maana unaona tunapambana kwa ajili ya kupata matokeo ili tumalize kwenye zile nafasi 4.
Kule pembeni kuna miamba ambao wanasifika ni mabeki bora, lakini wewe ulikuwa unapenya tu. Ilikuwaje kwaje bato yako na wale jamaa pembeni?
Kila mtu ana mbinu zake za kuwatoka mabeki. Mimi kama mimi na mbinu zangu na mawinga wengine na masteka wana mbinu zao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, sababu ni watu ambao nishacheza nao na wajua, kwa hiyo muda mwingine wananipa tabu kwa sababu nao unaona wanapanda na mimi nakuwa na kazi ya kuwakaba na wao wanakuwa na kazi ya kunikaba mimi. Kwa hiyo mpira ndio hivyo ulivyo.
Kichuya, bato yako na Mohamed Hussein imedumu kwa muda mrefu kuanzia under 17 mnakutana timu za wakubwa mpaka leo. Leo ameweza kutolewa, tunaweza kuona. Ni kusema kwamba leo ulimuwin?
Mimi na Shabalala kwanza ni marafiki wakubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokutana kama hivi kwenye kazi, kwanza urafiki tunaweka pembeni, kila mtu anatekeleza kile ambacho alichotumwa na bosi wake. Lakini baada ya kazi tunakuwaga marafiki. Mimi nadhani na Shabalala kila mtu anamjua mwenzie vizuri. Mimi namjua Shabalala madhaifu yake na yeye anajua madhaifu yangu. Na ndio maana tunapokutana kidogo unaona kuna kuwa na
Mtihani wako mkiusaisha leo, nani kashinda?
Leo. Leo mimi nimeshinda.
Ulikuwa tishio zaidi kwa Simba, mchezaji gani ambaye alikuwa tishio zaidi upande wenu na Mungu?
Mchezaji wa Simba wote walikuwa tishio kwa sababu umeona wamecheza kitimu. Kwa hiyo sioni kama kuna mchezaji mmoja alikuwa tishio sana kuliko wengine. Mimi nadhani ni wote walikuwa tishio.
Shukrani sana.
Asante.